Naitwa Mchungaji Ezekiel Megiro na tokea Dayosisi ya Kaskazini Kati. Tumekuja ziara hapa Dayosisi ya Kaskazini kwa ajili ya kujifunza mambo ambayo wao wanayafanya na hasa katika eneo hili la udiakonia, na tumekuta shirika hili la BCC ambayo kwa ujumla udiakonia huko ndani yake wamefanya mambo makubwa sana ambayo sisi tumejifunza kama wana wachungaji wa diocese na wako mbali. Huduma hii ilianza 2007 kwa maelezo tuliyopokea, na kwa miaka hii 16 wamesonga sana. Karibu katika kila usharika wana huduma hii ya kuwahudumia wahitaji, na tumetembelea vituo vingi zaidi ya 6 kwa ajili ya kuona huduma hizi jinsi ambazo zinafanyika. Imetugusa sana, na wakati mwingine tumejiona kwamba pamoja na kwamba tunafanya nasi kwa sehemu ndogo, lakini tumejifunza, na naamini kwamba hii itakuwa chachu pia kwetu sisi wana diocese na hasa wachungaji kwenda kuona nini ambacho tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji waliotuzunguka ndani ya kanisa na ndani ya jamii. Asante.
Naitwa Mchungaji Sinyati Liza kutoka Dayosisi ya Kaskazini Kati, ni miongoni mwa wachungaji ambao tumeshiriki ziara hii awamu hii ya tatu katika dayosisi hii ya Kaskazini. Ndiyo, kuna mambo mengi mazuri ambayo tumejifunza, ambayo wenzetu wanafanya, ambayo binafsi nimeguswa sana jinsi wanavyowahudumia watoto au vijana hao wenye ulemavu, na wamefika mbali. Dayosisi ya Kaskazini wamefika mbali. Kuna mambo mengi mazuri ambayo tumejifunza. Kwanza, kuwakusanya, kuwaleta pamoja, kuwahudumia ni moyo wa upendo sana ambao unagusa hisia, mimi nagusa hisia zangu na kutamani kufikiri kwamba nikitoka hapa na kwenda kufanya nini katika usharika ambao Mungu ananipa kuhudumia kwa sasa. Na wahitaji hawa tunao ni kuchukua hatua sasa. Labda pengine tulikuwa tunaona ni jukumu la wazazi na walezi, zile familia. Kanisa tunahudumia lakini kidogo. Na mimi naona kuna kitu cha kufanya cha kuwaleta pamoja, kuwaonyesha upendo wa Kristo, kushirikiana nao. Tumeona mpaka wainjilisti wanahusika katika kuwahudumia kwa kuwalisha na kuwatunza. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Dayosisi ya Kaskazini Kati kupitia programu hii ambayo tumekuja kujifunza sasa, tutakapoenda kukaa kwa pamoja, kwanza mtu mmoja mmoja, lakini baadaye sisi wote tutaona kitu kikubwa sana ambacho kitaleta manufaa makubwa na sisi kugusa mahitaji ya wapendwa na watoto wetu na vijana hawa ambao sisi wote ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kushiriki katika programu hii. Asante sana.
Naitwa Mchungaji Manase Meshorori, miongoni mwa wachungaji waliokuja kutembelea ndugu zetu ambao na changamoto ya ulemavu katika dayosisi hii ya Kaskazini, na tumeweza kujifunza mambo mengi. Binafsi nimejifunza uthubutu ni kitu kizuri sana katika maisha ya mwanadamu, na leo nimejifunza kitu kingine alipokuwa akiongea Mheshimiwa msaidizi wa askofu wa dayosisi hii ya Kaskazini, aliposema ukitaka kuanzisha jambo lolote uwe na wazo kwanza, usikimbilie pesa, uwe na wazo kwanza, pesa zitakuja zenyewe. Kwa maneno mengine, mradi huu umeonyesha umahiri mkubwa kwa kufanikisha, kwa maana mmekuwa na wazo, mmeona changamoto iliyopo, mmeamua kuthubutu kufanya, na ndicho kilicholetea miradi yote sasa inasimama, jambo ambalo sisi tumejifunza mambo mengi sana. Na haya ambayo tumejifunza kwa miradi yote na safari yote, tunaamini itakuwa changamoto kubwa sana ama kichocheo kikubwa sana kwa dayosisi yetu. Tutakaporudi katika sharika zetu, tutahakikisha kwamba kweli hawa ndugu zetu wanaoishi katika mazingira namna hii wanaweza kupata msaada, kwani inawezekana na watu wanaweza kuwekeza zaidi kuliko tunavyofikiri kufanya mambo mengine makubwa ya kanisa. Niseme tu Mungu awabariki na Mungu awatunze na Mungu aendelee kuwaneemesha ili ndugu zetu hawa waendelee kupata baraka hizi ambazo mmeamua kufanya na kuwekeza kwao kwa hatua hizi zote ambazo mmefanya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapendwa wa Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Stefano Shoyal, Wamasai wananiitaga Oltaretoi. Mimi ni Mratibu wa kitengo cha udiakonia katika Dayosisi ya Kaskazini Kati. Nilikuwa misionari zamani 96 hadi 2003 huko Kiteto, na 2019 nikarudi tena Tanzania kutokana na wito fulani wa Mungu kusaidia ile diocese ya Kaskazini Kati kuingia kwenye udiakonia. Tuko kwenye kozi ya wiki 2 ya wachungaji. Tunaangalia mambo mbalimbali yanayohusu udiakonia, watoto wa mitaani, udiakonia kwenye Agano Jipya, namna kutunza wazee wakongwe na kadhalika. Na leo tuko hapa na tunashangilia sana kwa jinsi hiyo Dayosisi ya Kaskazini ilivyoendelea kuwasaidia watoto haswa na vijana ambao wana ulemavu wa akili, ulemavu wa viungo. Kweli tunashangilia na wachungaji wetu wanashangaa. Wanasema kama hawa wanaweza, je, sisi tutashindwa kweli? Sharika nyingi za kwetu zina nguvu, zina vyumba, zina kila kitu. Changamoto ilikuwa tu kwamba mtazamo haukuwepo, au tuseme labda pia maarifa hayakuwepo. Na hapo tunapata maarifa mengi. Kwa hiyo mimi nasema kwa jina la Yesu, baada ya miaka kadhaa kwenye sharika nyingi sana huko kwenye dayosisi yetu ya Kaskazini Kati, tuone na sisi yani vituo vya kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao wana ulemavu wa akili, wa viungo.
Jina langu ni Naomi, mchungaji kutoka Dayosisi ya Kaskazini Kati. Katika ziara hii nimeona ndiyo ni maisha ya kawaida, lakini kwangu inakuwa kama muujiza, hasa kwa watoto na watu ambao jamii huenda inafikiri hawana uwezo wa kuwa miongoni mwa watu, lakini kumbe kuna watu wamewaona watu hawa na kuthamini na kutambua kumbe kuna kitu cha zaidi na cha thamani ndani yao. Kipekee nimeona katika dayosisi hii ya Kaskazini kuwahudumia watu wenye mahitaji maalumu. Tunasema ni upendo wa Mungu, na bila huduma hii, kama hakuna upendo, hatuwezi kuwahudumia watu hawa. Lakini pia ninawiwa kuvutwa kuwasaidia watu wa jinsi hii. Huenda sitatekeleza mimi, lakini nitahamasisha katika mazingira yangu, katika usharika wangu, maana pia watu wenye mahitaji maalum kama haya wapo. Kwa hivyo natumaini pia Mungu atanisaidia kuwasaidia hao ambao kwa wakati huu wamenipa neema ya kuwa pamoja nao.
Naitwa Mchungaji Laretoni Loishiye Lukumay, msaidizi wa askofu kutoka Dayosisi ya Kaskazini Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nimekuja mimi na wachungaji wenzangu katika Dayosisi ya Kaskazini, jirani zetu, tukiwa na lengo la kujifunza utoaji wa huduma ya udiakonia, kwa kuwa na sisi katika dayosisi yetu tunatamani kufanya kazi hii kwa mapana zaidi. Kwa hiyo tukaona tufike katika dayosisi hii tujifunze, tujue wenzetu wanafanya nini. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Kwanza, huduma ya udiakonia imeanza kwa muda mrefu katika dayosisi hii, na tumejifunza kwamba wamefikia hatua ya kufungua vituo kwa ajili ya watoto wenye matatizo makubwa ya viungo na zaidi tatizo la akili. Tumeona vituo zaidi ya 10 katika dayosisi hii, na dayosisi ameweka mpango na utaratibu mzuri wa usimamizi kuanzia ngazi za juu za dayosisi hadi sharikani. Tumejifunza jinsi ambavyo kuna watumishi wazuri wenye upendo mkubwa wa kuweza kuwahudumia hawa watu wakishirikiana na familia, kuwahudumia watoto ambao wana shida ya akili hadi wakue na wafikie hatua ambayo wanaweza wakajitegemea kufanya kazi kama ambavyo tumeona hapa. Wanaweza kupika, wanaweza kuvuna, wanaweza kufanya mawasiliano kutoka huko walipokuwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumejifunza katika dayosisi hii, na tunaporudi kwetu tumepata mawazo mazuri, tumejifunza mambo mazuri ambayo na tutaenda kufanyia kazi, kwa kuwa Wahitaji hawa wapo kila mahali, na Mungu anatuhitaji sisi kama kanisa kuwahudumia watu wake bila kuwabagua, ili waweze kuona upendo wa Mungu na waweze kuona kusudi la Mungu la kuja la wote wawe na uzima kisha wawe na hoteli. Kweli tuna muombea sana Baba Askofu Shoo na wachungaji wote wa dayosisi hii na watumishi wa huduma ya udiakonia. Mungu awabariki na waendelee kufanya na taifa zima tuweze kujifunza kutoka kwao. Asante sana.